Kimenuka Jangwani, na hii yote inatokea baada ya kuelekea mchezo wa tarehe 1 Machi 2026. Hapa tunazungumzia dabi ya Kariakoo ambayo inawakutanisha Simba na Da Young African. Hivyo basi Ali Shaban Kamwe ambaye ndiye msemaji wa sasa wa Da Young African ameingia kwenye mzozo mkubwa na aliyekuwa msemaji wa Simba zamani Haji Sunday Manara ambaye ameshawahi kuhujumu hata kuwa msemaji wa kikosi cha Da Young African. Lakini Haji Sunday Manara amezungumza ukweli kuhusiana na dabi na mambo yanayoendelea ndani ya Da Young African. Sasa hayo mambo tunayo hapa Tubone Media, amezungumza ukweli mtupu. Je, unataka ujue ni ukweli gani? Endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Pia nikukumbushe wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndo vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media. So kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. So wewe kama mwana michezo, wewe kama unapenda burudani, wewe kama mwana Young African, wewe kama mwana Simba, hakikisha umesubscribe. Hapa ndipo nyumbani kwenye habari za michezo na burudani. Sasa leo tunaelekea kule Jangwani ambapo taarifa zilikuwa zinasema tarehe 1 mwezi Machi 2026 kutakuwa na dabi ya Kariakoo ambayo inawakutanisha Da Young African na Simba Sport Club, na ikumbuke kuwa Da Young African ndio wanataraji kuwa wenyeji wa mchezo huo. Hivyo basi sheria inasema kama wewe ni mwenyeji wa mchezo huo, basi unaandaa mazingira ya uwanja na unaandaa na muda sahihi wa mchezo uchezekwe. Sasa Da Young African wameandaa mazingira ya uwanja, ni kwamba uwanja waliochagua ni New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Sasa sekeseke likaanzia hapo ambapo Haji Sunday Manara ambaye alikuwa ni msemaji wa zamani wa Simba Sport Club na akahamia kuwa msemaji wa Da Young African na saizi sio msemaji tena wa Da Young African, ameibua utata na kumkashifu Ali Shabani Kamwe ambaye alikuwa ni msemaji, ambaye ni msemaji wa Da Young African ambaye alisema mechi itapigwa kule New Amaan Complex. Sasa Manara amezungumza ukweli, ni kwamba amezungumza kwamba klabu za Simba na Yanga zote zinategemea uchumi kutoka kwa watu, bado zijasimama kwenye uchumi stable. Hivyo basi kupeleka dabi ya Kariakoo kule visiwani Zanzibar inawanyima fursa mashabiki wengi sana wa kutoka mikoani kuja kuiangalia timu yao ya Da Young African. Kwa inakuwa sio utaratibu wala inakuwa sio vizuri kupeleka dabi kule visiwani Zanzibar, kwa maana ukianza kuangalia kuishi maisha ya Zanzibar ni gharama. Endapo mashabiki watasafiri kutoka mikoani wafike Dar es Salaam, wachukue boti waende tena Zanzibar, ambapo Zanzibar hauwezi ukapata gesti chini ya 5,000 na gesti zote ni gharama na loji zote ni gharama kule Zanzibar. Kwanza ukianza kuangalia mji wenyewe ni wa kitalii ule Zanzibar. Kwa hivyo vitu vyote lazima vina gharama. Hayo ndo maneno ya Haji Sunday Manara ambaye alimkashifu msemaji wa Da Young African Ali Shabani Kamwe kwamba wamekosea kupeleka dabi, hivyo basi wafanya mipango juu chini, dabi ya Kariakoo ihamie jijini Dar es Salaam pale Benjamin William kwa Mkapa, ambapo itawarahisishia mashabiki kutoka mikoani kuja kuisapoti timu yao pale Dar es Salaam. Maana ukianza kuangalia mikoa yote mikoani, wa mashabiki wanatoka mikoani, ni rahisi kufika Dar es Salaam na kusurvive na kwenda kuishangilia timu yao hiyo tarehe 1 Machi 2026. Sasa ugomvi unaanzia hapo. Baada ya kutoa hii kauli, Ali Shabani Kamwe amemjia juu hadi Sunday Manara na kumwambia kwamba yeye hamwezi kwa lolote, yeye si chochote, kwani sahihi yeye ndiye mwenye maamuzi na yeye ndiye msemaji mkuu wa klabu ya Da Young African. Sasa utata unazuka hivyo ambavyo kidogo tu waingie kwenye migogoro na wameshaingia kwenye migogoro tayari. Je, nini kitaendelea kati ya Ali Shabani Kamwe na Haji Sunday Manara? Yote utayapata hapa Tubone Media. So hakikisha umesubscribe ili kuendelea kupata update kali za michezo kama hizi hapa na mingineyo. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.